Mudavadi, Eugene Wamalwa, tafuta mtu anaitwa Musalia Mudavadi. Tukikuja hata huyo Salasya ambaye wanasema amekuwa abducted, mtafute Musalia. Tukikuja kwa Weta, lazima walio tukuje unity, lazima tukue pamoja, ndio tukifika kwa meza wakati ya uongozi ama wakati rais amechaguliwa, wanauliza share ya Mluya ilikuwa gani. Tusikuwa watu wa kutumiwa. Wakati ya kutumiwa kama Waluya imefika mwisho, na tusipoenda na unity hakuna mahali Mluya atafika. Sasa ninaomba Bwana Atwoli, mahali ulipo, ninakuomba kabisa nikinyenyekea, kuja muweke nyumba ya Mulembe pamoja, tuende as one, twende kama unity. Kama tutapata William Ruto akuwa William Ruto, ndio ikifika kwa kufanya hesabu ya power sharing, hata sisi pale tunapewa hesabu, tunapewa share yetu mzuri. Aya, nikirudi kule magharibi, kuna mahali ninatoka Malava constituency ambapo Injendi Malulu alituacha, alikuwa mbunge wa Malava. Sasa kwa saa hii watu wa Malava nadhani mtaniona na mtasikia chenye ninasema. Kulingana na uongozi na maendeleo ambayo marehemu mwenda zake Malulu Injendi alifanya, yafaa tupee mtoto wake ambayo ni Ryan Malulu Injendi, ndipo sa aendeleze pale mahali Malulu ameachia. Ukienda Malava watoto wamesoma, CDF iko sawa, ilikuwa sawa wakati ya Malulu Injendi. Sasa ninawaomba watu wangu wa Malava nyumbani, peeni mtoto wa Malulu Injendi hiyo kiti, ndiposa aendeleze mahali baba yake aliachia. Nikirudi nyuma upande wa hii serikali, nimesikia leo asubuhi kwa news, Homa Bay County, mama mchapakazi Gladys Wanga amesema ya kwamba Rais Ruto anachapa kazi. Kuna ile alilaunch kule Homa Bay, Kisidi Raila Water Stadium, imeisha, ilikuwa inafunguliwa kirasmi leo. Tukirudi upande wa agriculture, na bado hapo ndio mimi wanakuza. Agriculture iko sawa, chakula Kenya iko nayo. Ilikuwa wakati kama huu tunasikia sukari imeimportiwa, hakuna sukari imeimportiwa. Haya, kuna unga imeimportiwa, hakuna unga ambayo tumeimport, tunatumia vitu zetu. Sasa Rais Ruto, mambo ya kukuja unasimama hapa unasema ati one term president. My brother, we are cheating ourselves. Atakuwa acha one term president. That time Uhuru was united with William Ruto wakiwa na Matiang'i, lakini a man from Sugoi, very sharp minded, alipita na hiyo kiti. Sasa saa hii Rais Ruto ako na sword, hesabu ako na, he is a very genius man politically, so ako na hiyo kisu. Mnataka kusema itapeanwa ache kwa Matiang'i? Hakuna siku na haitawezekana. So ninawaomba hivi, mkuwe unity, mjipange na mtoe kiongozi ambaye ako very